Na baadhi ya vijana na viongozi kutoka kaunti ndogo sita za Nandi wameomba vijana kote nchini wa kundi la Gen Z kumpa Rais William Ruto nafasi ya ili aweze kufanya maamuzi kwa makini anapoendelea kufanya marekebisho katika serikali yake. Viongozi hao wakiongozwa na seneta wa Nandi Samson Cherargei wametaka vijana kuwa na subra na matumaini ya kuweza kukomesha maandamano yasiyofaa katika maeneo mbalimbali ili kuimarisha utangamano na amani miongoni mwa Wakenya.
Tunaomba hakuna kitu ambacho kinashinda kuongea, na tunaomba pia viongozi wa kaunti waketi chini na viongozi wa vijana ili hii mambo yote tuweze kusuluhisha kwa kuongea, si mambo ya kuchoma barabara na kuharibu vitu ya raia.
Naomba serikali iweze kuwapa security wanabiashara, iweze kuwapa ulinzi wa kutosha wanabiashara wetu katika Nairobi na nchi zote nchini Kenya. Tunaomba hiyo na vijana tuweze kuwajibikia hiyo.
Sisi kama Gen Z watuchagulie hata mmoja, waziri mmoja mdogo ama PS mdogo wa Gen Z mmoja, si lazima akuwe waziri. Juu waziri ni mtu ako na experience.
Tupatie rais mwaka huu ambao unakuja 1.5 years, many things will change in this country and it will change for the betterment of our country and our generation. Hiyo nataka niwaambie, na mimi nataka niulize vijana wale wa Generation Z, kwa sababu mimi ni millennial ama Generation Z. We must have one heart and one unity as we go into the future.
Na kundi moja la vijana wa kizazi cha Gen Z kutoka Thika limeamua kuhakikisha